Basi tukasikie neno la Mungu. Soma ile Mwanzo 1 mstari ule wa 26 na mstari wa 27, kisha tutasoma ile Petro. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25, 26 na 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tukasome ile waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya! Makutano, ngeza kigeregere na shangwe kwa Kristo aliye hai. Jumbe wangu jioni leo, kuokoka ni kushiriki tabia ya uungu. Watu wengi wanasema nimeokoka. Watu wengi wanasema nampenda Yesu, na wakati mwingine ana dini yake, lakini maisha aliyo nayo ni tofauti na anachokitamka. Mambo anayoendea ni tofauti na anachosema. Tabia aliyo nayo ni tofauti na Kristo. Hata vile alivyo na anavyoenenda, anavyofikiri ni tofauti na Kristo. Ndugu yangu, naomba uelewe leo, kuokoka ni kushiriki tabia ya uungu. Kwa tayari mtu aliyempokea Kristo moyoni anashiriki tabia ya uungu, tabia ya Kristo. Mwanadamu yote anayeishi ana tabia, ana mwenendo. Kwa hiyo mwenendo ni vile unavyovaa, unavyoongea, unavyotenda, unavyoenenda. Wakati mwingine unaweza kusikia hili mama ndio tabia zake hizi, kila siku tu ni kutukana. Kwa hiyo kumbe hata matusi ni tabia ya mtu. Hili binti ndio tabia zake hivi, ni malaya kweli, ni tabia. Yukario leo akiingia ndani ya moyo wako anabadilisha tabia Bwana, inaingia tabia ya Kristo ndani ya mwanadamu, anageuza mawazo, anafika anafahamu, tunafanana naye. Huko ndio kunaitwa kuokoka, tunafanana na Kristo, hata mwenendo, kuwaza, kufikiri na kuvaa. Sio wewe ukishuhudia acha kuvaa nguo za ukahaba, hadi nguo ina shida gani? Hiyo ni tabia ya kipepo, ni mafunuo. Makahaba wana mafunuo, hawezi kuvaa nguo ya ovyo ovyo. Lazima anavaa nguo inayomvutia mtu akitembea. Wengine unaona anatetemeka makalio, sio kwamba anatetemeka tu, ni namna anavyovaa na nguo ametafuta hizo. Mmoja iniambia kuna nguo ya mtetemesho. Dunia ina mambo ya ajabu. Na havai nguo za ndani, kwa anavaa hiyo nguo inaitwa mtetemesho, inamtikisa mwili kwa ajili ya kuwaiba waume za watu, kwa ajili ya kuvunja miji ya watu. Ndio tabia ulionayo, ndio mwenendo ulionao. Wakati mwingine una dini yako unayosali ya kiroho, ina mimi nasali praise team. Tabia hizo nazo nani? Waliokoka wako hivi, aliokoka amebadilika, tabia imekuwa ya Kristo. Mwenendo tunakuwa na mwana wa Mungu aliye hai, anageuza mienendo na tabia zetu. Nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale anapita, anaingia mapya ya Kristo, analeta tabia uungu. Weza uungu natembea kwa mtu aliyeamini. Kristo akiingia ndani yako, unatembea uwezo wa Mungu aliye hai. Tunaishi naye na kula naye, tunatembea naye na kulala naye. Bwana anatuonya kama wana, maana yumo ndani ya moyo wa mwanadamu. Ukoje mtu wa Mungu? Uko mtu wa Mungu, tabia ulionayo ya kipepo. Yuko shetani anakaa ndani yako, ndiye anayekuendesha. Loka hivi, Mafundo hivi, mtu anawaza ni hila tu, kumtungia mwingine madhara, tabia ya kipepo. Kimshuhudia na sali, tabia ulio nayo ya nani? Mwenendo ulio nao, hata wewe mwenyewe ni shahidi, moyo wako na kushuhudia mienendo ulio nayo, sio? Saa hizi unamwona amevaa nguo anafanya na kazi nyingine, usiku yuko kuanga kalia watu, huyo huyo anaimba nyimbo za tenzi za rohoni. Utamwona Mungu hivyo? Tabia ulio nayo ya kuzimu hiyo, mafunuo ulio nayo ya kuzimu, anatembea na hirizi kiunoni, ukimshuhudia na sali na hii hirizi. Haya mafunuo ya wapi? Wamenunua mpaka vinu, wanatwanga, baada ya kutwanga kisamvu yeye anatwanga madawa. Anaanika, nadhani ameanika labda ile wanaita nini kisukuma ile mkalango, unadhani mkalango, kumbe mamisisi. Ndio maisha ulio nayo. Mpaka wanaanika madawa, anauza mnadani, nadhani anauza maandazi. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Yuko leo kiingia ndani ya moyo wako, unashiriki tabia ya Mungu, tunafanana naye, tunatembea naye. Bwana anageuza mwenendo wa mwanadamu. Unaacha umalaya, mme na watoto wanakuita baba nyumbani, unaitwa busi. Anachukua na wake wenzake, na yeye ana mke nyumbani. Tamaa kama fisi. Kanisani, mzee wa kanisa eti shemasi. Unadhani Mungu ataangalia ushemasi? Angalia uzee wa kanisa, angalia uchungaji wala uaskofu, anaangalia moyo uliyemkubali Kristo moyoni, kaondoa dhambi Bwana, kabadilika tabia, ikaingia sura ya Mungu ndani ya mwanadamu, ukafanana na Muumbaji. Hicho ndiyo anachokitaka, sio uzee wa kanisa, sio praise team, sio uinjilisti kama hivi ninavyokuhubiri, sio vigezo vya Mungu kubali. Haleluya. Anasema ile Mwanzo 1:26-27, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mwanadamu, sura ya Mungu iko wapi? Imepotea. Mtu yote anaishi na dhambi, sura ya Mungu haipo. Sura ya Mungu imepotea, inaonekana sura ya shetani. Hata mtu ukimwona anaongea kama shetani, anavaa kama shetani, anawaza kama shetani, hata matendo amefanya na shetani, ameibiwa, ametekwa. Sura ya Mungu haipo. Hata Mungu aliyemuumba hamjui, anamjua shetani. Unadhani kwa nini unamjua shetani? Unafanya mambo yake. Huwezi ukamjua Mungu kufanya mambo Mungu anayokuelekeza. Sio kwa mdomoni ukimshuhudia, mimi namjua Mungu sana, najua sheria, najua maandiko. Unajua maandiko yanakusaidia nini? Mbona wewe mwongo? Mbona mzinzi? Mbona mchawi? Na mizizi anaswanga, asema namjua Mungu. Sio kweli, unamjua shetani na mambo yake aliyokuagiza. Wanadamu wametoka kwenye sura ya Mungu. Mungu alisema atufanye tu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili atawale samaki baharini, akatupa na mimea, akatupa na nyakati na majira. Wanadamu wametoka kwa Mungu, anatembea kinyume na Mungu, anawaza kinyume na Mungu, anaongea kinyume na Mungu. Uongo yeye ni kawaida, kila anachoongea lazima changanye na uongo na mamizaha. Ndivyo ulivyo, tabia zako unajijua ulivyo, umefuatana na shetani 100%. Akianza kusema uongo anachekesha watu, na ndio kwa ufahari wake. Ndio maisha ulionayo. Huyo huyo anasali, iko neema leo, Baba wa roho anakutafuta. Geuka mwanadamu, geuka mama, kubali kweli jioni ya leo. Yeye aliyekufanya, rejea kwake, irudi sura ya Mungu ndani yako. Rejea kijana, yamkini uko mbali, shetani amekuiba na kupeleka mbali. Yuko Alfa na Omega jioni leo, aweza kukugeuza ukarejea kwa Baba wa roho. Uwe na sura ya Mungu, uwe na tabia ya Mungu, uwe na mienendo ya Mungu wa Baba aliye hai, ukaacha uongo ulionao, ukaacha uzinzi ulionao, tamaa zinaondoka zenyewe. Kiingia huyu mwanaume, tamaa zinakatwa, hasira inaondoka yenyewe. Kubali huyo moyoni. Bwana asifiwe haisaidii. Bwana asifiwe mpendwa. Bwana asifiwe mtumishi. Anaongeza na mkono, barikiwe mtumishi. Ni mtumishi wa nani? Anayoyatenda ya nani? Utumishi uko kwenye matendo. Tabia uliyo nayo ndio utumishi. Tabia uliyo nayo ya nani? Utumishi sio kuhubiri, utumishi sio kuimba, utumishi sio kuitwa mchungaji wala kuitwa askofu. Utumishi ni yale unayoyaishi. Huko ndio uko utumishi. Bwana kigeuka jioni ya leo, Aingie Yesu aliye hai, aondoe tabia za shetani ndani yako. We mwana aliye juu, ireje sura ya Mungu ndani yako. Huko ndio kuna utumishi wa Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu sio kwa kuhubiri, tunaanza matendo. Unamkuta anahubiri wa mwongo, anahubiri kwa anasengenya, anahubiri kwa anazini, anahubiri kwa analoga. Eti huyo ni mtumishi wa Mungu? Sio kweli. Anatumika kwa shetani. Swala sio kutaja Yesu, unachokiishi cha Yesu. Swala sio kusema Yesu mdomoni, matendo na mwenendo na tabia yako ni ya Kristo. Na neno aliye hai milele, aliyeacha nchi na mbingu, mwanadamu okolewe. Heri jioni ya leo, chukua hatua mtu wa Mungu. Watu wengi wameng'ang'ania kukaa kwenye tabia za shetani. Hata kihubiriwa hii kweli anaikataa. Mjidikaja hivi, yeye mwenyewe mzinzi, yeye mwenyewe mwongo, mlogi, halali kwake. Akiambiwa tubu, acha haya, njoo kwa Kristo uwe salama, anang'ang'ania kukaa kwenye tabia za shetani. Ametoka mwanadamu kwenye sura ya uungu. Wanadamu saizi wana sura ya shetani, sura ya unyama. Yaani mwanadamu na mwanadamu hatakiani mema. Mtu akimkona tu mtu anaendelea kosa, huyu ndio kutulingia sisi na masango zake, hata hajakosa chochote. Anaenda kumtengeneza usiku, namharibia, namfanyia. Ndio maisha ulionayo ya ajabu. Ni kumtungia hila mtu bila kosa, ni kumwazia mabaya, ni kuchukia ndugu yake. Ndugu yangu, hiyo sura sio ya Mungu. Tabia hizo za shetani amekaa ndani yako. Iko neema leo, mwanaume mmoja aliyeshinda kifo na mauti, siku ya tatu alitoka kaburini, anaweza kukuondoa kwenye tabia za Ibilisi akakurejesha leo kwenye sura ya Baba wa Roho, kafanana na Mungu aliye hai. Anatupa moyo wa kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema, anakata kiu ya dhambi. Tamaa inaishi, unaishi kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Wewe ukoje? Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Wanadamu wamepoteza sura ya Mungu. Tena alifanya huyo mtu mwanaume na aliwaumba. Hujajiumba, umeumbwa. Hujajifuga, umefugwa mwanadamu. Heri ukubali jioni ya leo kugeuka, kubali kutubu, Kristo aingie moyoni, aondoe uovu ulio nao, aondoe hizo tabia ulizo nazo. Watu wamevaa tabia za dunia, akitembea dunia unaiona iko kwake, na sura ya dunia na mwenendo wote wa dunia. Tabia wanazo watu za miungu, tabia za ukoo, za mila, tabia za dini. Ukimwona na sura ya dini, dhambi anaishi nayo. Isipoingia sura ya Mungu huwezi kushinda dhambi. Sura ya dini haiondoi dhambi. Hatujivunie dini uliyo nayo, iko ndani ya moyo wako, haiwezi kukuokoa. Yuko mmoja aliye hai awezaye kuokoa mwanadamu akawa salama. Bwana yeye hana dini, ana watu, na aliumba mtu, sio dini. Dini zimesajiliwa wizarani tu, mambo ya ndani, na hazina uwezo wa kukuokoa. Ndio maana sura ya dini, yaani wengine sura ya dini unaona anatembea na misalaba, anabembea, anaenda kulewa nayo. Hiyo sura za misalaba zinakusaidia nini? Hapo ameambiwa kaa iko vite ni Yesu. Yesu gani anaenda naye kuzini huyu? Hakuzini. Huyo aokoe hicho ni kinyago. Na mnena aliye milele anakaa ndani ya moyo mwanadamu, akiingia ndani yako anakata kiu ya dhambi. Mwanadamu anawekwa huru, bali na dhambi, bali na vifungo, bali na masamba Bwana, bali na laana, maana kwake hapana uchawi wala uganga juu Yakobo, yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Akiingia mwanaume huyu ndani ya moyo, unawekwa huru. Sio sura ya dini uliyo nayo, sio sura ya dini uliyo nayo. Mtu anakuwa dunia kama dunia ilivyo ndivyo alivyo, huko ameumbwa na Mungu. Sura ya ukoo, sisi ndio sura yetu, ukoo wetu tunaenda hivi, kabila yetu, sura yetu. Kuna mama mmoja tulienda kufanya huduma miaka ya nyuma hii, alikuwa kabila fulani. Tunamwambia sasa, kama nataka Yesu, toa dawa zote. Asa ipo nyingine jina lake nimeisahau, hii siwezi kutoa. Yesu si ya muhimu sana. Yaani ana sura ya ukoo, ana sura ya kabila. Sasa we mama chagua kwamba tena mizizi au Yesu.
Siwezi kuitoa mimi. Ndio, yani ndio ya muhimu kwenye kabila letu, hamna. Ndio maisha ulionayo, ndio tabia ulizonazo. Alikataa Yesu na alikufa bila Yesu. Alikataa. Hii hamna. Hii yani sisi ni ya muhimu. Kuna makabila zipo dawa ni za muhimu kokote, hata kama anasafiri anaenda nayo. Na ameambiwa hivyo. Akija Yesu maoni, unaondolewa kwenye sura ya kabila, tunakuwa na sura ya Baba wa Roho, tunabadilisha tabia Bwana. Kokote tunakwenda, unaenda na Yesu, tunatembea na Yesu, kazini na Yesu Bwana, shuleni na Yesu, shambani tunaenda na mwanaume wanaume. Hatutembei na sura ya makabila, watu edi na mizizi, si kama wewe ulivyo. Nyumba yenyewe umezindika usiku kucha madawa, umechimbua kona na kona, umedanganywa hiyo sura ya kipepo. Hizo ni mamlaka za giza. Aliyekuwa na kuzindikia na anayeroga huko kitu kimoja, na haujawa salama. Salama ya mwanadamu lazima arudi kwa Muumbaji. Ile sura ya Mungu ingie ndani mwako, kijana utakuwa salama, binti utakuwa salama. Ikiingia sura ya Mungu ndani, uko salama wewe na mwili, unarejea kwa Baba Muumbaji. Kwa wakati unakuwa salama Bwana, salama roho na mwili, unaishi na kutembea naye. Hayo ulionayo sio salama. Mabinti hakuna anachowaza zaidi ya mahawala. Hata ukimkuta anatembea, wengine mpaka anacheka mwenyewe. Na hizi simu wanaita simu janja ndio hatari. Wewe angalia hata kwenye gari, hata mtu anasafiri, anatoka Mwanza, anafika Dodoma, anachati tu. Hapa anacheka. Malaya. Yaani ni kuchati, anatuma hawa, anachati na huyu, anafanya, yaani ni tabu bila Yesu. Shida. Wengine tunanena kwa lugha hata safarini. Wakati mwingine Bwana kupa na neno unasoma. Unafungua YouTube unakutana na Injili unasikiliza. Yeye ni mazongozongo tu. Ukiwa na sura ya Mungu unamtaka Mungu. Unatembea na Mungu. Unakuwa na shauku na Mungu, sio kama wewe ulivyo. Mtu anatembea hata njiani mchawi, anaweza kuroga tu. Dada wewe ukutane na mtu njiani, yuko kuroga. Shida wachawi. Mchawi tubu. Acha uchawi. Acha urogi. Sura ya kipepo haifai. Ndio maana Mungu amesema usiache mwanamke mchawi anaishi. Hana zuri. Wafikiria mtu amejenga kajumba kazuri ameshachukia. Ana hiyo. Hata tunapohubiri hivi Mungu kweli hataki mchawi kweli. Yaani wenyewe anaanza kuroga loge kweli, aloge na Mungu. Unaweza kuroga Mungu wewe? Tubu, acha. Geuka sura yako ije ya Mungu ndani yako. Kama acha nguvu za giza. Kama acha mafunuo ya kuzimu hayo. Geuka mwanadamu. Anapambana na Muumbaji eti, hataki kweli. Yaani anatamani wote wachawi kama yeye. Yesu amekuja okolewe kutoka kwenye uchawi, tena anapambana na yule ambaye ameleta wokovu. Yao walikuwa wanasema afe, asulubiwe, hatumtaki. Yogi. Ama kanisani humo. Chako tumaini we, na ule uchawi. Chako tumaini sina ila damu, damu ipi? Na yale mafahamu ya kipepo na kuzimu na shuka mnawasiliana huko. Mnatumainia nini wewe kama sio uongo? Toka kwenye sura ya uchawi. Toka kwenye nguvu za giza mwanadamu. Toka kwenye uganga ulio nao. Wewe mali ya Baba umeumbwa wewe. Haujajiumba, umeumbwa. Umefugwa. Geuka, tubu. Acha hirizi ulizo nazo. Acha umalaya. Binti mpaka anazeeka hajawahi olewa. Anakuwa mpaka mshindi. Mkikoro kama mimi na mvi zimeanza. Hajawahi kuolewa wala kuwa na mji. Wakupachikwa tumimba katoto kana baba yake, kana baba yake. Kwenye dini humo wanasema tusali, wanainama. Hamna mwambii kwamba anazaa na nani hao wote. Ni malaya mpaka yake. Hebu fikiria alizaliwa tumboni mwa mama yake. Na Mungu ashatuahidi kila mmoja atakuwa na wa kwake. Hajawahi kuishi mume na mke. Ndio maisha alionayo. Saa hizi ameacha kuzaa, ndio anaita na ujanja. Anakunywa vidonge, wanaweka sijui nini. Si unajua mnazoweka, mnaweka nini? Wasio suluhisho za ndimo. Umedanganywa ni malaya tu. Na hujaepuka jehanamu. Danganya tu wanadamu, unajifanya sio mzinzi kwa sababu hujabeba mimba. Mungu haiko hivyo. Teknolojia yake iko juu. Dhambi unayoitenda itafuatana na wewe. Kanuni ni kutubu na kuacha.
Mabinti wako mashuleni unaona kama hawazini, tuzinzi tumbwa. Wana teknolojia zao wamefundishwa. Epuka, epuka mimba za utotoni. Wewe hujawa salama binti. Kuepuka ni Yesu kuingia moyoni. Aondoe malaya, aondoe kiu ya uasherati na uzinzi. Kwake ndio iko salama. Hayo uliyoelekezwa sio salama. Watoto wanafundishwa mambo ya ajabu. Kafomu kana elimu hata mimi sijui. Kana vitabu vya ajabu. Na mama anafurahia na viona vile vitabu. Hesabu siku zako, fanya hivi, fanya hivi. Mtoto wa form 1, wa darasa la 7, wa form 2, fikiria kizazi kinaenda wapi? Kana zinizini ovyo ovyo na mababa. Atazaa huyo. Ile ni bwalo, ile ni zoyo, wala haiwezi kuzaa. Ni mauti, juu ya mauti. Heri ungatubu leo, ukaacha uovu ulionao. Yuko aliyeshinda kifo na mauti. Kanuni ni toba. Acha uovu ulionao. Acha uovu binti. Acha njia ulionayo. Hapo anafarijiana eti uko salama. Unaepuka mimba za utotoni. Baada ya kuepuka dhambi anaepuka mimba. Kwa Mungu hujaepuka chochote. Kila anayotenda mwanadamu itafuatana naye, na kila goti itapigwa mbele zake. We mama, danganyeni sana na huyo mtoto anaongea, yaani wake makini mwanangu, usipate mimba, usome mpaka ndoto zako zifike. Zinafika ndoto na dhambi. Kuna makaswende, kuna ukimwi na dhambi inapunguza maisha kuishi. Wala huwezi ukawa salama. Ukitaka ndoto zako zitimie, ni Yesu aingie moyoni. Alfa na Omega, aliyeshikia uhai wa mwanadamu, ukiwa pamoja naye uko salama ndani yake Bwana. Kwake tuko salama, maana pumzi na uhai ni mali yake. Na nataka leo tuweko. Ukiwa na huyo ndio utafika kwenye ndoto zako, na sio zako utaenda kwenye ndoto zake. Hatuishi kwa maisha yetu, naishi kwenye maisha yake ili tuwe salama. Maisha yako sio salama, na unaweza ukalogwa pamoja na kufarijiane tufike ndoto zako. Una ndoto wewe? Mmefugwa tu. Hivi kuku akifugwa ana ndoto zake, kuku. Mbuzi ana ndoto zake. Ng'ombe asipopelekwa kuchungwa hawezi kawa hai. Mpaka yule anayemchunga ndio ampeleka kalisha ili awe hai. Na wewe ndivyo ulivyo na mimi. Asipoleta mvua akifunga koki kule, hamna cha ndoto zako. Mna kiburi na jeuri tu ya pumzi iliyopewa. Na pumzi yenyewe ni kama kamvuke tu. Kama mvuke wa mpira, ukifanya hivi kasina nchi, pumzi haipo. Una ndoto gani mwanadamu? Toba, acha uovu ulionao. Acha mabaya ulionayo. Hakuna ndoto zako. Hakuna ndoto zangu. Tunaishi kwenye maisha ya mwenye maisha aliyetufanya kuwa hai leo. Lazima kubali kuishi kwake uwe salama. Wote tupo leo, hakuna anayejua kesho atakuwepo. Hapo anasema ndoto zangu. Una ndoto wewe? Ili ufikie hatima yako, sijui nini, fanya hivi, fanya hivi. Wapi bila Mungu? Uendi kokote. Kokote ni ukuta tu. Wachawi wakifanya hivi tu wanakusearch, hata kama umesoma mpaka elimu ya juu, wanakutungua huko huko juu. Basi elimu haitakusaidia, ndoto hazitakuokoa. Wasomi wengi wamekufa, walisoma kwa muda mrefu, wakatafuta elimu ili wafanikiwe, hawana Mungu. Tena kule kijijini ndio wanamwambia mama yako analinga na yule kijana na kutungua kama chungwa kwenye mti. Yuko milele aweza kukulinda ukawa salama mama. Elimu pamoja na Mungu, hapa ndio salama yako. Bila hivyo hautawa salama. Unaotewa, unatafutwa, bila Mungu hujawa salama, wala hakuna salama. Wewe jivunie elimu uliyo nayo, jivunie kazi wala hela ulizo nazo, sio wokovu. Ndio maana lazima kubali kurudi kwa Yesu ya Mungu. Toka kwa tabia za kipepo ulizo nazo, toka kwenye umalaya. Baba mzima anatembea na wanafunzi, yaani wajukuu ndio anatembea nao. Mekuwa rifisi na wanawake nao mamalaya na mabinti nao na mke nyumbani. Hela ndio za kufanya kiburi chechi, kihubiriwa injili hataki. Najua tunakula maisha, wewe unaliwa. Kula maisha ni kuona Yesu moyoni, ndani yake imo salama Bwana. Kuna raha ndani ya Kristo aliye hai, maana kwake tunakuwa salama roho na mwili. Yaani unaishi na dhambi, unalala, unakula maisha wakati maisha yanakumaliza. Tunakula maisha. Najua tuna maisha mafupi tu, ile dunia inakumaliza. Tena inafupisha hata maisha yako.
Ndio kanuni ya dhambi, inafupisha hata maisha ya mtu, yanapunguza miaka ya ovu. Salama wako ni kurejea. Ingie tabia ya Mungu ndani yako. Toka mwanadamu, acha uovu ulio nao, acha umalaya, acha uzinzi ulio nao, acha uongo ulio nao, acha hasira ulizo nazo, acha visasi. Mpendwa, yuko Yesu aingie moyoni, ageuze moyo wako, anaweka moyo wa nyama, anatahiri mioyo yetu, anaondoa govi za mioyo, anabadilisha mitazamo na fikra na fahamu. Tunageuza kuwa na nia nyingine mpya ndani ya Kristo, maana Mungu ali hai. Nia inageuzwa, mawazo yanasulubishwa mabaya pamoja na Kristo. Unafikiria aliyo juu, Kristo aliko. Uko ndio kwenye tabia ya Mungu, uko ndio kwenye sura ya Mungu. Hata kama unatembea peke yako unafikiria aliyo juu, Kristo aliko. Sio kama unavyofikiri hivi. Unawaza mabaya tu, unawaza kutunga hila. Mtu anawaza siku zote ni mabaya. Soma ile Mwanzo, sasa Mungu alijuta kumuumba mwanadamu. Siku zote mawazo yake ni mabaya. Mungu akaghairi. Mungu akaumia na kuhuzunika moyo. Anaangalia mwanadamu amemuumba kwa gharama, lakini mambo anayoyawaza yako kinyume na muumbaji. Mpaka lini mwanadamu hivi? Hata wewe ni mshahidi, ulikuwa unawaza nini toka asubuhi? Kama sio mabaya, unawaza kuloga tu, kutenda madhara, kutega, kumfanyia mwingine mabaya. Ni mambo ya ajabu. Hata wanyama wamekushinda mwanadamu. Sijawahi kuona mbuzi anamtega mbuzi mwenzake. Hata kuku hawategani. Sijaiona. Umewahi kuona kuku wanauana? Mbuzi wanauana kweli? Hata ng'ombe wanafahamiana, huyu ni ng'ombe mwenzao. Unakuta wanatembea tu, wanamfahamu na yule anayewachunga. Wanaongozwa kwenda mlimani, wanaenda wote wanatembea vizuri. Wewe wote ni wanadamu, unamtungia hila mwenzio. Una mabaya naye. Unamwaza kumuua, kumharibu. Wachawi ndio siseme usiku wa manane saa 8 wako kuroga watu kwenye makaburi. Tunamharibia ndoa yake, huyu asifanikiwe. Maisha ya mpaka lini? Umefugwa. Wanyama na akili kuliko wewe. Kuku na kuku hawategani. Kuku hawauani. Wanadamu wanauana. Wanadamu wanategana. Mwingine akikodoa hivi macho ndio yuko kuroga. Njoo kwa Yesu atoe hayo mapepo. Njoo uombewe. Njoo ufunguliwe yu hai. Anaishi. Hakutoka kwenye vifungo na laana. Maana Mungu alisema amekwisha. Mwanadamu akolewe huru. Unajua wanadamu wangeokolewa wote wakawa na sura ya Mungu, tungeishi vizuri kweli. Tungeishi kama mbinguni. Yaani ingekuwa raha, kila mmoja anamuona mwenzake anafaa. Hakuna mahasira, hakuna ugomvi, hakuna kumwibia mwingine, hakuna kumloga wala kumwazia mabaya. Sura ya Mungu imetoka, wanadamu wanaishi vibaya kuliko hata mnyama. Tena bora ukutane na simba kuliko wanadamu. Maana mwingine hata ndugu yake anamtoa apate mali. Hapo ya ajabu. Wengine wanahangaika na huyu apone, yeye ndiye ameenda kwa mganga kumkoroga akili. Wanadamu wako hivi. Wamefika pabaya. Ni kweli Mungu alituumba sisi tu wa thamani kuliko viumbe vyote, lakini sura ya Mungu imetoweka. Yaani mnyama ana akili kuliko mwanadamu. Mnyama anamjali mwenzake. Hawezi kumsukuma mpiga angukie kule, hamna. Wana utaratibu kwamba waishi wote vizuri. Hata kwenye zizi wanalala wote pamoja. Hakuna mpandia mwenzake usiku aanze kumuua, hamna. Wanadamu usiku halali kwa nyumba yake, huko kuanga kwa mwingine. Anamchukua mwenzake anamkalia kama sofa. Anamchezea anavyotaka. Wananyea na watu. Wachawi. Mambo ya top. Na dini nayo. Kusali na sali. Mambo yanafanya ajabu. Ametoka kwenye Mungu. Kwa neema leo waweza kutubu, toka kwenye uovu ulionao, turejee kwa Baba wa Roho. Ije sura ya Mungu ndani ya vibao vya mioyo yetu. Akiingia Yesu hawezi asiwezekana kwa wanadamu, maana yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yote yanawezekana. Bwana amesema hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio ndani ya Yesu Kristo, maana Roho wa uzima amewacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Yale mambo yaliyo magumu kutimiza kwa sheria, aliamua kumtoa Kristo mwenyewe. Alienda msalabani ili aihukumu dhambi. Wote wanaompokea dhambi hukumiwa na kung'olewa ndani ya mioyo yao, wakawa salama, wakawekwa huru. Bwana, tukarejeshwe kwenye sura ya uungu. Kwa sheria huwezi kushinda dhambi. Yuko aliyehukumu dhambi msalabani. Akiingia huyo moyoni, dhambi inaondoka yenyewe. Wanadamu tunaanza kuishi kwenye sura ya uungu. Ukimwona mwenzio unaona anafaa. Wewe huwezi kumtungia hilo. Wewe humwazii mabaya.
Maana ipo sura ya Uungu, tabia ya Uungu. Unaokolewa na uharibifu wa kila namna ya dunia hii, maana yuko Mungu ndani. Haleluya. Wengi wetu hakuna uwezo wa Mungu kitenda kazi ndani. Anayetenda kazi ndani ya mioyo ya wanadamu ni shetani, na wanaishi naye. Wakati Kristo amekuja leta uwezo wa Mungu tende kazi ndani yetu, ametukirimia vitu vya thamani kubwa na kuwa na uzima wa milele, kuishi na Mungu. Watu watatu vitu vya thamani. Anadharau, anabeza hata injili akisikia anadharau, wakati ni kitu cha thamani. Roho yako inakirimiwa vitu vya thamani, inatolewa kwenye nguvu ya dhambi, kwenye maonezo ya vifungo. Wanadharau kufunguliwa wanadamu. Shetani amefunga fahamu, hawataki uwezo wa Mungu. Hata neno likija yenye kumfungua hataki, anakataa. Kati Mungu amelileta ile neno kwa gharama. Mtoe Kristo msalabani awe sadaka, ili alete uwezo wa Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu wanaompokea na kumwamini. Uingie uwezo wa Mungu ndani, waishi na Mungu, wawe na nguvu ya kushinda dhambi, wasiogwe, wasikogwe, hakuna cha chini wala samba. Akiingia Yesu anakuwa salama. Uwezo wa Mungu kitenda kazi ndani, mwanadamu yuko salama. Sidharau uwezo wa Mungu, sikatae Kristo moyoni, mtakuwa salama. Wengi wako kwenye maigizo, mdomoni nampenda Yesu, angalia anayotenda, sio mdomoni, moyoni. Na vipimo ni moyoni, sio mdomoni. Mdomoni watu tungewaambia jamani, wazinzi wangapi? Nyosha mikono wazinzi. Hata kama wapo wazinzi hawanyoshi. Wachawi mikono juu, hawanyoshi. Sema nampenda Yesu, wote wananyosha. Huko wanaloga na kuzini, wanalewa, wana mahawala, wanahiriza mizizi, lakini wanatamka nampenda Yesu, wakati wamebeba vingine sio vya Yesu. Wanaishi kwa hila wanadamu, wanasema yasio ndani ya mioyo yao. Akiingia Yesu sio hivyo. Na jioni ya leo badilika. Tunasema iliyoko ndani ya mioyo. Yesu akiingia na kubadilisha, hawi kama wengine ambao wana Yesu moyoni. Toka leo ujue Mungu wa kweli wa pekee. Toka ingia sura ya Mungu ndani yako. Toka kwenye sura ya kipepo, wewe ni mali ya Baba aliye hai. Ondoka kwenye hayo. Tunafanya maamuzi moyoni. Shetani hana nguvu, wanadamu wamempa nguvu. Maana anataka kumtii shetani siku zote. Akiambiwa nenda kwa Mungu, kubali Kristo leo yuko hapa. Kama alivyosema neno lake, hata kurudi kwa Yesu wa Mungu hataki kupokea. Akutane na aliyebeba mizizi. Hii dawa gani? Hii ya maupe. Wewe ukatwangu ukifanya hivi ameshakubali. Anachukua hayo majani aliyoambiwa, ameshaamini, anaenda kuyatwanga. Nimeambiwa baba ya maupe. Anaamini mambo ya kuzimu. Haamini mambo ya ufalme. Anakataa moyoni. Sio mmoja wapo hao wenye moyo mbovu wanaojitenga na Mungu, sio wewe. Geuka leo, hasa unayesikia ikweli leo, rejea kwa Baba wa roho, yeye atakukirimia tabia ya Mungu ili tuokolewe na dunia mbovu iliyoharibika, iliyolewalewa kama mlevi, nayo itaanguka wala itainuka, maana imelemewa na mzigo wa dhambi. Yuko wa kutuokoa ni Kristo ndani ya mioyo yetu. Akileta tabia ya Mungu tunaokolewa na dunia. Watu kimwana anatembea uchi mtu, waweza kukushawishi. Bwana Yesu kuna raha Bwana. Tabia ya Mungu ikiingia ndani, usumbuliwe na dunia, usumbuliwe na miungu, maana naelewa huyu anataka msaada wa Mungu. Naanza kumshuhudia wewe. Kosa Yesu sasa. Yaani unajitoa kokote wewe kujitupia tu. Amependeza. Hata kama amejiingiza kwenye mfuko kama wanaokamulia pombe Mbeya, wewe unaona amependeza. Yaani huna ufahamu. Kwa dunia inakuzoazoa tu kokote. Akiingia huyu mwanaume anaweka wewe imara katika imani na unaisimamia kweli, hautupi kama upepo. Yesu Kristo akiingia ndani ya moyo wako, hiyo ndio salama ya mwanadamu. Salama yako kijana, wewe sio kondomu Bwana. Yesu ndani ya moyo wako, salama yako mama, sio mamizizi. Kwenye ndoa wamejaa mamizizi wa mama. Amtengeze mme, iweke sijui kwenye nini, ukiwa unafua nguo zako unafua huko unatemea. Mambo ya ajabu. Shuhudia mama mmoja ameambiwa na mganga, yaani anatafuna dawa, anatafuna tafuna, hapo fua nguo za mama anatupa. Arudi. Ujinga ndio linaenda jumla. Wewe mloge. Maana umefundishwa kuloga na waganga. Kwa ni kuloga. Akasema alifanya hivi, hamna, hakurudi. Mara maji ya kunywa uweke kwenye jagi, weka dawa, funikia, usipe mtoto yote, umpe yeye. Wewe loga mume wako ngo, Jifunze uchawi huo, hakuna matokeo. Mwanzishi wa ndoa yupo, anaishi milele. Aliyesema si vyema mtu abaki peke yake, atakuwa na mwenzi wake, wawili watakuwa mwili mmoja. Ukirejea kwake haweza kutengeneza ndoa Bwana, wala sio kwa mizizi, bali kwa jina tuliyopewa na damu. Kwa hiyo jina tunaokolewa, tunakuwa salama. Bwana, linatajwa jina, likiingia moyoni inaleta matokeo. Sio kutaja mdomoni, moyoni hauna, hakuna matokeo. Matokeo hiyo jina liwe moyoni na utende anayokuelekeza mwenye jina, linaleta matokeo. Haleluya! Lazima ukubali uwezo wa Mungu ndani yako, akukirimie tabia ya Uungu, upate kuokolewa na uharibifu uliomo katika dunia hii. Umejaa uharibifu, mabinti wameharibiwa, vijana wameharibiwa, wababa wameharibiwa na shetani, wamama wameharibiwa, ndoa zimeharibiwa, shetani ameharibu, amebomoa. Usione watu wenyewe wamestawi, wameharibiwa, wana vitu vingine kinyume na Mungu, wana mambo ya ajabu. Wewe fikiria mama na mtoto wanajengana kwenye uzinzi na uasherati, na wanaongea kawaida tu, wewe angalia haki, usipepe mimba, angalia, eti ndio na maonyo hayo. Yaani mama na mtoto wote jehanamu, ponzi na halibojo wote, hakuna hata mmoja, wote hawafai. Yaani wote wanamsurua kwenda kuzimu. Angalia yake, mimi sije kukufanya usiingie form 4. Form 4 utamsaidia nini na dhambi naye? Form 4 angalia, acha dhambi. Yaani mama sipokuwa na Mungu na watoto wote, yaani ponzi na halibojo hata anayoongea. Hata kama anachati mtoto na yuko hapa anacheka. Siku nyingine anakuja na hili. Ninaleta ukilima. Toka mbwa wewe. Anacheka cheka ukilima. Mama naye yote. Yuko Yesu aliye akiingia ndani ya moyo wako, takuwa salama mama, takuwa salama binti, takuwa salama kijana. Salama yako ni Yesu ndani ya moyo wako. Nenda kwenye biashara na Yesu, nenda shambani na Yesu, kwenye bustani na Jehova, nenda shule na Bwana, huko ndio salama ya roho yako milele na milele. Kwa Yesu unapata salama ya milele. Yaani sasa hivi hatutaishi naye milele na unayemkataa una hasara mbaya. Sasa hivi una hasara na jehanamu milele na milele. Usizani dhambi inamfanya mtu awe na furaha, ana msiba. Kila anayefuata uovu anafuata mauti yake mwenyewe, na hakuna amani kwa baya. Hata sasa na msiba, wala hujawa na amani. Akicheka anacheka hivi kama misi ndani ameelemewa, hana mwokozi, hana msaada, anasaliaga tu. Hujawa salama na uovu. Usipokubali kutubu, Kristo aingie moyoni, hujawa salama na bado utaenda jehanamu. Yaani shetani anamlarua mtu sasa hivi anavyofanya mambo yake, hapa anamsindikiza mpeleke kuzimu na jehanamu milele. Na siku ya hukumu utasimama wewe, huyo unayefanya naye saa hizi mnaachana, maana yeye alishahukumiwa. Anakudanganya tu, fanya kazi za shetani wewe, usione kataa Mungu, fanya uone siku unapoondoka, hamwendi na yeye. Anakuacha matendo mnaokuwa unafanya na yeye, yeye huendi naye. Matendo yale na nafsi yako inaenda kwa mwenye nafsi, hapo ndio utahukumiwa ili uende mahali sahihi. Lenyewe iliyokudanganya halipo huko, maana ilishahukumiwa. Na amedanganya wengi, amepotosha wengi. Heri unayemsikia wewe, ungetubu leo, ungegeuka leo, mbingu zingefurahi, jina lako lifutwe kuzimu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha wale watakaoishi milele na milele. Heri leo, geuka mitazamo ulio nao, acha uovu, kubali kutubu, acha njia mbaya, aingie Kristo alete sura ya Uungu, toka kwenye sura ya kipepo. Mtu anawaza umalaya tu, mabaya tu. Kwenye simu hivyo siseme na message tu, hata kama wako mume na mke, saa 6 na chati huko amelala na mwanamke kitandani. Yaani jamani, mazambi. Wanageuzana hivi mgongo kila mtu, na huyu naye anageuka hivi naye anachati na wakwake. Eti ni ndoa hii? Ndoano tutaweza vuruga. Salama ni kurejea kwa Mungu, kurejea kwa Baba wa Roho. Toba mama, acha uovu ulio nao. Toba baba, acha uovu ulio nao. Yuko Alfa na Omega, Atageuza fahamu zako, atageuza mwenendo wako. Tunageuzwa na kulandwa, tumfae Baba wa Roho, atumike kwake. Kwake karama yake ni uzima wa milele. Simama kwa miguu yako miwili Mungu aliyokupa. Amini kwa muda mchache huu Bwana amesema nawe. Heri mwanadamu kikubali kugeuka leo. Sema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, katawale samaki baharini, aliweka bahari na maziwa, alitupa na mbegu za mimea, akijua nao wanadamu aliowaumba. Lakini mwanadamu amepoteza sura ya Mungu, amegeukia, ameibiwa, ametekwa na shetani. Baada amemtoa Kristo awe sadaka. Kila anayempokea moyoni anarejesha sura ya Mungu. Pokea Kristo moyoni, wala sio maneno ya dini, wala sio maneno ya ukoo, wala sio maneno ya majirani. Pokea neno la Kristo aliye hai, irejeshe sura ya Mungu ndani yako. Fumba macho yako mkutano. Kwa wewe ulioko mbali, imadi umesikia neno hili, fumba macho. Amini Bwana amesema nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo mesema na uumbaji wako. Kuokoka ni kuwa na tabia ya uungu, kuwa na sura ya uungu. Neema ifunuliwe kwa kila moyo uliopokea neno hili. Jehova, jidhihirishe, weka roho ya toba kutoka kwenye mikono ya mwizi, kutoka kwenye mikono ya mnyang'anyi ibilisi, kurejea kwa katika roho, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wako mbali, Yehova ni Mungu chunguliaye na kuangalia kila mwanadamu popote alipo duniani mote. Ithibitishe neno aliyesikia na kupokea. Neema ifunuliwe ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake. Kubali kweli, bali ni neno la uzima, ilete urejesho, sura ya uungu, tabia ya uungu, uwezo wako wa uungu. Tende kazi kwa kila mmoja. Nafunga nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga roho ya uganga na uchawi kwa jina la Bwana aliye hai. Nang'oa madanganya ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Panda uweza wako Baba Mungu, panda neno lako kwa kila aliyesikia na kupokea jioni ya leo. Thibitika, onekana Mwokozi, maana umesema neno lako melifananisha na mvua naposhuka ardhini naotesha mimea. Tenda kwa kila moja moja, kwa baba yule, mama yule, kijana yule, binti yule, jioni ayafunguliwa na kuwekwa huru. Kubariki na kuinua Mwokozi, shangilia na kutukuza Mungu mkuu. Metenda utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen. Geza kigeregere kwa Bwana, maana ameokoa wengi leo. Geza karupondo kwa Yesu, maana ameokoa wengi. Karibu Mwinjilisti.